Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli yetu pendwa Zainab Online TV. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutana tena kwa mara nyingine katika majlisi ya tatu, kikao chetu cha tatu, tukizungumzia umuhimu wa ndoto na watu wasibweteke. Mtu haoti anaona ni jambo la kawaida. Katika kuzungumzia umuhimu wa ndoto, ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kulijua hilo, qasama ru'ya ala thalathati aqsam, akazigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza akaota lakini ikawa kile alichoota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni fungu la kwanza. Lakini fungu la pili akasema farruya minashaitani, mtu anaweza akaota lakini ikawa ndoto aliyoiota ikawa inatokana na shaitani. Na fungu la tatu, farruya shakhsu yuhadithu bihi nafsahu, mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, anapokwenda kulala anaota lile alilolifikiria, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wanawachuoni wetu wenye kufuatilia fasiri za ndoto wanasema lau ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, lam yakun lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Ilipofikia hadi Mtume akaleta mgawanyo wa ndoto, ni kuonyesha kwamba ndoto sio jambo la kupuuzwa. Na ndiyo maana miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya, akawaamrisha wafanye siri, watafalu an yasarihi, lakini wanaposhtuka kutoka usingizini wateme mate upande wao wa kushoto. Wawaada fa'ilahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwahidi mwenye kufanya hivyo. Yani umeota ndoto mbaya, umeshtuka kutoka usingizini ukatema mate upande wako wa kushoto, Mtume amemwahidi mwenye kufanya hivyo annaha la tadhuruhu, ya kwamba ile ndoto aliyoiota haitomdhuru. Na kama unataka kujua tafsiri yake, basi muendee mcha Mungu mwenye hekima na busara anayeweza kukufichia siri ya ndoto yako, kwa sababu ucha Mungu umekita katika moyo wake. Ndoto mbaya ni zipi? Tunaambiwa makana tarwian wa tahzinan, ni zile zenye kutisha na zile zenye kuhuzunisha. Yuaddi ila alfitna, ni ndoto ambazo zinapelekea kuamsha fitna, walkhadia, na udanganyifu, walghira, na wivu wenye husda, duna tahadhiri min adhunubi, pasina kuwatahadharisha watu kujiepusha kutokana na madhambi, watanbihi ala alghafalati, na kuwanabihisha waamke kutoka katika usingizi wa kughafilika. Wazajru anil a'mali almuhlikati, ni ndoto ambazo hazina makemeo, kuwakemea watu kunako kufanya matendo yenye kuangamiza. Basi ndoto hizi zinanasibishwa kuwa ni ndoto za shaitani. Kwa nini? Lianna shaitani amiru bilfahsha, kwa sababu shaitani ndiyo kazi yake kuwaamrisha watu kufanya mambo machafu. Kwa hiyo ndoto zote chafu ni ndoto ambazo zimeegemezwa kwa shetani. Lakini ndoto nzuri, bushra min Allahi taala, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaonyeshwa jambo zuri, ufanye harakati ya kuliendea.
Wakati mwingine unaweza ukawa unaonyeshwa jambo baya kwa misingi au kwa njia ya kutahadharishwa ili uweze kuchukua tahadhari. Na ndio maana unaona Nabiullah Yusuf alayhi salam alipolala akaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Aliposhtuka kutoka usingizini alikwenda kumuhadithia baba yake, na haikuwa kumuhadithia tu, bila shaka Yusuf alikuwa anataka tafsiri ya ndoto kutoka kwa baba yake. Nabiullah Yaqub alayhi salam akamwambia Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaidan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, ewe mwanangu usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Sio kwamba Nabiullah Yaqubu alayhi salam alimpa tahadhari mwanawe bila kumfasiria. Bila shaka alimpa kwanza tafsiri, akamwambia mwanangu, ndoto hii inabashiri sharafu na cheo kikubwa, na sharafu na cheo ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tujuavyo neema za Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa waja wake zina maadui. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoa tahadhari aliposema, alaikum biqada'i alhawaiji bilkitmani, mnapoomba kukidhiwa shida zenu fanyeni siri, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Sasa ndoto aliyoota Yusuf ilikuwa inabashiri sharafu na cheo kikubwa. Nabiullahi Yaqubu akajua kuwa hii ni neema, akamfasiria na akampa tahadhari. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ndani yake kuna tahadhari, kumwambia usihadithie kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Lakini siku za usoni ni kweli hawa ndugu wa Yusufu walimfanyia vitimbwi Nabiullahi Yusuf alayhi salam, ikawa kama vile alivyotabiri Nabiullahi Yaqubu alayhi salam. Hivyo basi narudi pale pale ya kwamba ndoto ingekuwa jambo la kupuuzwa, Nabiullahi Yusuf baada ya kuota asingeihadithia ndoto kwa babake, na Yakubu pia asingetoa tafsiri na tahadhari. Bado tunasema ndoto zina umuhimu mkubwa sana. Usiridhike kama uoti, basi ziko adhkari, auradi na dua ambazo ni maathurati ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akizisoma yule ambaye haoti au yule anayeota na kusahau, basi kumbukumbu inarejea. Ukitaka kujua kwamba ndoto zina umuhimu, hata watu wa kale walikuwa na kawaida ya kutokudharau ndoto. Yule mfalme wa Misri wakati ule, Nabiullah Yusuf alayhi salam yuko gerezani, ameota ng'ombe saba wanaliwa, ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Baada ya kushtuka kutoka usingizini, akawaita wale wafasi wake, akaomba wampatie fasiri ya ndoto, lakini wao walikuwa sio wajuzi wa kutafsiri ndoto. Yule alokuwa amefungwa gerezani pamoja na Nabiullah Yusuf alayhi salam alikuwa ametambua kwamba Yusuf ni mtaalamu wa kufasiri ndoto. Pindi alipowafasiria wale vijana wawili, mmoja akamwambia, wewe utatolewa gerezani na utakwenda kumhudumia bosi wako, utakwenda kumhudumia mfalme, utakuwa ukimletea kinywaji. Lakini mwingine akafasiriwa akaambiwa, wewe hukumu yako itakuwa ni kunyongwa mpaka kufa. Na kweli ikatokea kama alivyofasiri Yusuf alayhi salam. Sasa huyo alotoka gerezani wakati mfalme anahadithia ndoto hii na watu waliposhindwa kuiletea tafsiri, akasema nitumeni niende mahala. Ndipo alipotumwa akaenda gerezani, na alipotoka gerezani akarudi na jawabu ya kwamba nyinyi mtalima miaka 7 mfululizo, mtapata sana. Sasa vile mtakavyovivuna msile vyote, wekeni akiba, kwa sababu kutakuja miaka mingine tena ya shida. Ile miaka itakula vile mlivyoviweka hazina. Sasa hii ni kuonyesha kwamba hii kanuni ya kufuatilia ndoto ilianza tangu enzi na enzi, hata watu wa kale walikuwa hawadharau ndoto. Hivyo basi mimi na wewe tuungane pamoja, ndoto ya aina yoyote tunapoiota kama ni nzuri, basi twende kwa mcha Mungu mwenye siri, mwenye hekima na busara atufasirie. Lakini kama ni ndoto mbaya na unaona hakuna wa kumhadithia, wewe unaposhtuka kutoka usingizini, tema mate upande wako wa kushoto na usimhadithie mtu, haitokudhuru. Huo ndio ufumbuzi, ufumbuzi wenye kheri, ufumbuzi wenye manufaa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kupatiwa tafsiri za ndoto, tuna grupu zetu mbili za WhatsApp, Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Unaweza ukaomba Kuandikwa kwenye hizo grupu au kusajiliwa. Tutakuadi sisi na humo sasa utakuwa unauliza fasiri zako za ndoto na sisi tutakuwa tunakujibu bure pasina gharama yoyote. Kwa hiyo unaweza kwenye comment pale ukaweka namba yako na ukasema, shekhe, naomba uniadi katika grupu ya tiba na ndoto. Tukutane tena katika majlisi ya 4. Allahul muwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.